Watu wote wakazama, ila wale tu ambao walikuwa ndani ya jahazi lile, wale ndio walinusurika, na alipoamriwa afanye Allah akalinda jahazi lile mpaka maji alipoondoka, basi wale sasa ndipo wakanusurika. Kwa hiyo kizazi kikaanzia hapo. Kwa hivyo Allah anatukumbusha hapa kwamba dalili na alama kwao wao, sawa Makureishi na sisi sote tulipo leo, anna hamalna, sisi tulibeba dhurriyatahum, kizazi chao, fil fulki, katika jahazi almashhuni, jahazi ambalo lilikuwa limesheheni, limejaza viumbe tele humo ndani. Anasema katika tafsiri yetu, wa alamatu lahum, na alama kwa wao, ala wahdaniyati llahi, kwamba Allah ni mmoja, ni peke yake, hana mweza. Kadhalika wa in'amihi ala ibadihi, pia na kule kuwaneemesha kwake waja wake. Anna hamalna man naja min atufani, sisi tuliwaokoa, tuliwabeba wale waliookoa katika ile tufani, mafuriko yale, tuliwabeba min dhurriyati Adama, katika kizazi cha Nabii Adam, min Nuh, kwa Nuh, fi safinati almamlua bimakhluqati, kwenye meli au jahazi ambalo lilikuwa limejaa viumbe, mamlua bimakhluqati llahi, ambavyo lilikuwa ya meli hiyo, jahazi hilo limejazwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Faqad hamala Allahu fiha min kulli jinsin zawjaini, Allah tabaraka wa taala kila kiumbe alichukua jinsi, kila jinsia kachukua pea mbili, dume na jike, wakaingizwa katika jahazi hilo. Kama ni ng'ombe dume na jike, kama ni mbuzi dume na jike, kama ni kuku dume na jike, basi bakia viumbe wote wakawa ni kuteketea na kuangamia. Hiyo pia ni alama kwamba yupo Allah tabaraka wa taala ambaye ndio mmiliki na mwendesha wa ulimwengu na hakuna mwingine zaidi ya yeye. Kama kuna mwingine si kwa yeye, basi angezuia. Kwa kuwa hakuna aliyozuia, basi yeye ni mpweke peke yake. Ndio kasema alama kwa wao ala wahdaniyati llahi taala, kadhalika kuonesha kwamba Allah ni mmoja. Ukiacha huko nyuma ambapo tumetoka kuonesha alama zake Allah, jua, mwezi na mfano kama huo, basi wa in'amihi ala ibadi, na kule kuaneemesha kwake waja wake. Anna hamalna min man naja min atufani min dhurriyati Adam zamana Nuhi, sisi tuliokoa wale katika mafuriko kizazi cha Nabii Adam zama za Nabii Nuhu, fi safinati almamluati bimakhluqati, katika jahazi ambalo limejazwa bimakhluqati llahi, jahazi ambalo limejawa na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Fakad hamala Allahu fiha min kulli jinsin zawjaini, Allah akachukua kwenye kila jinsia akachukua pea mbili, dume na jike. Ndio akasema ayatul lahum, dalili kwa wao viumbe, anna hamalna, sisi tulichukua, tuliwabeba dhurriyatahum, kizazi chao, wale baba zao, usul ambao leo ndio sisi tupo, tuliwachukua sisi hao. Fil fulki, katika jahazi almashhuni, ilikuwa limejaza, limeshehena viumbe wa Allah tabaraka wa taala, kila jinsia, dume na jike, na wale tu walionusurika ambao kauli imekuja hawa waangamizi waliomwamini Nabii Nuhu wakaingia humo. Allah tabaraka wa taala akaendelea kusema wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Pia miongoni mwa dalili tena kwao viumbe kwamba Allah yupo na ni mpweke, ni mmoja, hana mwenza, kwamba tukawaumbia wao min mithli, mfano wa hiyo jahazi ya Nabii Nuhu, ma yarkabuna, vyombo vingine ambavyo wao wanavipanda. Nini? Wako wanazoni wanaosema ngamia ambao umefuata baadaye ikawa ni msaada mkubwa kwa wanadamu, anapanda, anampeleka sehemu husika, anachukua mizigo, anakwenda. Farasi, wanyama wengine ambao wanapandwa, punda, mimithlihi. Lakini Qur'ani, maneno ya Allah hayafanyi kazi wakati wa watu wa Maka tu, pana, yanafanya kazi ila qiyami saa. Kwa hivyo wa khalaqna lahum min mithlihi, tukaumba kwa ajili yao mfano wa hilo jahazi, ma yarkabuna, vipando vingine ambavyo wao wanavipanda. Kwa hivyo usichukue ngamia peke yake, ngamia ingiza, naam, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ngamia wanaingia, punda wanaingia, farasi wanaingia, lakini usisahau na vyombo vingine, kwa sababu ile safina Nabii Nuhu sio safina za leo, ni tofauti. Kwa hiyo wameendelea kuumba vyombo vingine vingi tunavyoona leo.
Tuna majahazi, tuna maboti, tuna meli za ajabu ajabu zipo sasa hivi zikitumia mashine. Allah amesema tumeendelea kuumba mfano wake, watu wanakwenda. Kuna ndege hivi sasa hivi na paa, kuna roketi, vyote hivyo. Wa khalaqna lahum min mithlihi, na ni mfano wa chombo ambacho kinabeba watu, kinapeleka pahala na mizigo yao na kila kitu. Tumeendelea kuumbia na tunaona viumbe Allah alivyotufanya. Tunasafiri kwa wepesi, tuna sayara hizi motokaa tunazo zinatuchukua. Wa khalaqna lahum min mithli ma yarkabun, dalili kwamba tunaye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alamatun lahum ala tauhidi, na alama kwa wao kwamba Allah yeye ni mpweke, ni yuko peke yake. Wa in'amihi ala ibadi, na kule kuaneemesha kwake waja wake. Anna khalaqna lahum min mithli safinati nuhi marakibu, sisi tumeumba na tumetengeneza mfano wa safina ya Nabii Nuhu marakib. Tafsiri imekwenda marakibu sahihi kabisa, kwa maana vipando zaidi, ukiacha kile cha jahazi vimekuja vipando vingine vingi, ikiwa ni wanyama hao, gari hizi, mahonda tulikuwa na hivi sasa hivi haya, kila kitu. Basi tumeendelea kutengeneza mfano wake, watu waendelee kupata wepesi wa maisha yao. Hiyo ni dalili kwamba yuko Allah tabaraka wa taala. Kubwa kweli kweli. Ndege inapita angani, haiteremki wala haianguki, unakwenda nayo kama kawaida. Roketi unakwenda barabarani, baharini, huzami. Yote hiyo Allah ametengeneza kwa ajili ya viumbe. Hii yote na symbolize rehema yake Allah kwetu sisi, mapenzi yake kwetu sisi, na uwezo wake mkubwa usiozuilika kwetu sisi. Kwa hiyo ni dalili kwamba tunaye Allah sisi, tukubali hilo. Wa inna sha, sasa Allah anaonyesha sasa moja katika falsafa ya Qur'ani. Subhanallah, tunaoneshwa nguvu zake Allah katika engo zote. Kwa hivyo nasema wa inna sha, na tukitaka sasa hatuwezi kuzuilika. Tukiamua hivyo basi inakuwa hivyo hivyo, hakuna kuzuia. Wa inna sha, na tukitaka, nughriquhum, tunawazamisha, tunawazamisha, tunawazamisha. Waislamu, sende mbali, miaka miwili mitatu nyuma tu Spelenda tumeona chombo kimezama baharini na watu wengi sana, na si hapa tu Tanzania, kwa Zanzibar na maeneo mengine duniani. Vyombo Allah yani hakizami, lakini tukitaka nughriquhum, tunawazamisha. Kina juu ya maji hakizami, lakini tukitaka tunawazamisha. Fala sarikha lahum, hakuna wa kuweza kuwasaidia wasizame. Fala sarikha ay fala mughitha, hakuna wa kuweza kusaidia kuokoa wasizame tukiamua. Hata awe mtaalamu kiasi gani aje asaidie, tukiamua kuzamisha hakuna wa kuweza kuokoa. Haizuii jitihada. Elewa Muislamu, sio kasema hapana, jitihada ufanye. Allah anakuambia akiamua yeye kwamba hapa hakuna kuokoa, haokoki mtu. Jitihada fanya, ila tusilaumiane baadaye tena sana ikiwa jambo lishakuwa. Hii ndio mantiki yake, lakini jitihada lazima zifanyike kwa kibinadamu, zifanyike. Wana uwezo wazamiwa wakaokoe, wameweza sawa, hawajaweza kwamba hilo jambo likishakuwa halina mrejesho basi. Wa inna sha, tukitaka nughrikuhum, tunawazamisha. Fala sarikha lahum, hakuna kuwasaidia, hakuna kuwatetea wasizame. Wala hum yunqadhun, na wala wao hawatookolewa baada ya kuzama. Kwa inawezekana chombo kimezama na wao washazama, hakuna aliyeweza kusaidia hilo. Lakini pia mtu anaweza kazama, lakini akaja akaokolewa, asifi akatoka kama mzima. Allah anasema wala hum yunqadhuna, wala wao hawatoweza kuokolewa na ile gharka ya kuzamishwa, ikiwa tunataka sisi. Hivi aya kama hizi Waislamu haitoshi kuwa na adabu tunapokuwa tunasafiri sisi tukamcha Allah? Lakini balaa kubwa, subhanallah, viumbe wa Allah wanasafiri katika maeneo kama haya, iwe baharini au angani, basi watu wanamuasi Allah wakiwa ndani ya anga, wanamuasi Allah wakiwa ndani ya bahari, hawana hofu yoyote. Ndipo pale Allah anapokuwa anaonyesha uungu wake na uwezo wake, wakikithiri watu basi huwaonyesha na kuwazamisha.
Wewe uko katika maeneo ambayo ni hatari, hatarishi kweli kweli, lakini bado una hofu ya Mungu. Muislamu wa kweli sasa anaposafiri kwenye vyombo kama hivyo baharini, akaona bahari vile ilivyo, anazidi zaidi ucha Mungu na hofu kwa Mola wake. Akiangalia anakwenda hakuoni, anakotoka kutoki, bali maji yanacheza kweli kweli, na maji yana nguvu bwana, yakisambaa kuingia katika mitaa hakuna atakayebakia. Imara jengo nao uliona hili, imara yake ni ardhi, ardhi yote maji. Kwa maji akaja akakanyaga tu ardhi yakazaa yakaingia kwenye maji, basi jengo linakwenda chini lote, halina maana yote. Kwa hivyo nini mwanadamu, kwa nini unashindwa kurejea kwa Mola wako? Kwa nini? Unakusanya imani kwa Mola wako, unakusanya hofu kwa Mola wako, unakusanya yakini kwa Mola wako, na mazingira ndo haya. Anasema walau aradna ighraqahum aghraqnahum, lau tukitaka kuwazamisha basi tunawazamisha. Fala mughitha yughithuhum, hakuna msaidizi wa kuweza kuwasaidia, hakuna mtetezi atakayeweza kuwatetea, hakuna mwokoaji atakayeweza kuwaokoa wao wasiweze kuzama. In aradna ighraqahum, pale ambapo sisi tutakapotaka kuwazamisha wao. Wala munqidha, wala yule wa kuwaokoa baada ya kuwamezama, kuwatoa kwenye kuzama. Yanqidhu, watakaokoa wao, idha gharaku, watakapokuwa wameshazama, biamrina, kwa amri yetu, wa qadaina, na maamuzi yetu sisi. Hakuna wa kuwasaidia wasizame, wala hakuna muokozi wa kuotoa baada ya kuzama. Wala munqidh, wala hakuna muokozi, yunqidhu, watakaokoa wao, idha gharaku, pale watakapozama, biamrina, kwa amri yetu, wa qadaina, na maamuzi yetu sisi. Hakuna wa kuweza kuokoa illa, hajakuacha Allah amekwambia illa, isipokuwa rahmatan minna, kwa rehma itokayo kwetu sisi. Huruma yake Allah sabakat kula shay, imetangulia kila kitu. Wa rahmati wasi'ati kula shay'in, rehma yangu imekenia kila kitu. Kwa hiyo kwa rehma yake Allah ametaka Allah, kwa rehma yake basi yawezekana yule mwokoaji kwa asbabu yake yeye, kwa rehema Allah ukaokoka, lakini si kwa sababu ya jamaa mtaalamu mjuzi, ila rahmatan minna, kwa rehma itokayo kwetu sisi ataweza kunusurika. Wa mataan ila hin, na kwa sababu ya kwamba astareheshe kwa muda ambao Allah ametaka akae duniani, basi ina maana kitakachokuwa ni rehma yake Allah na mataan ila hin, ule muda ambao umepangiwa kuendelea kuwepo utakuwepo, basi utaokoka, utakwenda kuendelea kuishi. Kama ilivyotokezea especially la Ireland, watu wamezama, masha wengi wamezama, lakini kuna watu wamenusurika, wametoka. Wallahi alazim, cha kushangaza wale watu waliokoka, baadhi yao ambao wengine tunawajua, uchamungu wao ulikuwa kipindi kile kile tu cha awali awali. Sasa ikawa msikitini hawatoki, wanamuomba Mungu sana, lakini baada ya kupita na kitambo kidogo wamerejea kule kule. Haki ya Mungu. Na watu wamenusurika kufa hivi hivi, mtu anaokolewa hivi hivi, karudi kule kule, muhuni yeye, mlevi yeye, sala haipo tena, muongo yeye, mdanganyifu yeye. Yani amesahau kabisa kwamba wewe Allah amekupa muda urudi kwa Mungu, kae sawa, ungekufa muda ule una majanga, tubia, rudi kwa Mola. Basi maskini ya Mungu viumbe wa jamani nye, jamani nye, tuombe sana Allah. Ukishakuwa tayari wewe kwa ujeuri wako umeshaandikiwa, hakuna kunusuru basi, hakuna ndugu yangu, hakuna, ila tu tuache kiburi na dharau. Vitu hivi hupelekea tukanyimwa rehema Allah, tukafungiwa kabisa. Ilitosha sasa watu kulikuwa kujikita kwa Mungu kwelikweli, lakini wapi? Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin, isipokuwa kwa rehema itokayo kwetu sisi na kwa starehe ya muda ambao mtu kapangiwa. Wa mata'an, na kwa starehe ila hin, kwa muda maalum ambao ikapangiwa kiumbe baki, basi ataweza kunusurika. Anasema illa an narhamahum, isipokuwa sisi tutakaporehemu wao, biinjaihim min algharqi, kwa wao kutoka kwenye kuzama, wa iadatihim, na kuwarisha wao, liyatamattau, ili waendelee kustarehe, ila ajalin muhaddadi, mpaka muda maalum ambao wamepangiwa, la yatajawazunahu, lakini muda huo hawataweza kukiuka. Ukifika basi, La'allahum, huenda wao kwa kuwaokoa kwenye bahari baada ya kuzama kwao, ya'tabiruna, watazingatia, fayuminu, ikawa sababu ya kuamini kweli kweli. Lakini wapi, binadamu hayote yanatokezea, Allah anatoa, lakini Allah tayari maandiko yapo. Wewe umenusurika, miongoni mwa sababu ni hizi, ili uzingatie zaidi, urudi kwa Mola wako. Ulikuwa na majanga mengi, lakini bado umeendelea yale yale mambo kuyafanya bila hofu aina yote. Wa idha qila lahum, aya zinaungana na wanapoambiwa wao, ittaqu ma baina aydikum wama khalfakum, ittaqu ma baina aydikum, jamani ogopeni yale madhambi yaliyokuwa mbeleni ambayo mshayafanya, ogopeni, rudini kwa Mola wenu, tubieni, mna madhambi mmeyafanya, mkifa sasa hivi hatari, na mmenusuriwa nyinyi msizame kwa sababu mna majanga makubwa, basi ogopeni madhambi hayo, tubieni kwa Mola wenu. Wama khalfakum, na madhambi yenu yatakayofuata baadaye, ogopeni mbele yenu na nyuma yenu, mshafanya na mwingine mtayafanya tena, ogopeni. La'allakum turhamun, ili muweze kurehemewa. Wa idha qila lahum ittaqu ma baina aydikum wama khalfakum la'allakum turhamun, wanapoambiwa jamani, muogopeni Allah kwa mliyofanya na atakaendelea kuwepo. Basi maelekezo maneno hapa yameondoshwa, lakini jawabu ni kwamba hawataki, bali wanaendelea vile vile kufanya yale ambayo wanayafanya. Dalili ya aya mbele inatuonyesha hivyo kwamba wanapoambiwa muogopeni Allah, lakini bado wanaendelea na msimamo ule ule wa kufanya maovu. Wa idha qila hali haulai almushrikina, wanapoambiwa hawa washirikina almu'ridina anil imani, pale Maka ambao walikuwa wakipinga imani na wote watakaofuata, ihdharu ma tuqaddimuna alayhi min amri al-akhirah, tahadharini yale ambayo nyinyi mmeyatanguliza miongoni mwa mambo ya akhira, wa shadaidiha, na ukali wake mambo ya akhira, ni ogopeni kwa ambayo mmeyatanguliza, min amri al-akhirah, katika mambo yanayohusu akhira, wa shadaidi, na mazito yake akhira, ogopeni. Wahadharu dunya almudbira, na iogopeni jamani dunia hii. Sifa ya dunia itakupa mgongo, itakuacha. Rajaa an yamunna Allahu alaykum birahmati, kukutaraji Allah atakuneemesheni kwa rehema yake. Lam yamtathilu lidhalika, viumbe wanavyoambiwa hayo hawatii kuyafanya hayo. Lam yamtathilu, hawatii lidhalika, kufanya hayo wanayoambiwa, hawatekelezi. Bal aradhu anhu, bali wao wanapuuza. Ghairu mubalina bi, hawajali kabisa kabisa. Kwa hiyo ndani ya tafsiri yetu ameonyesha kilichoondoshwa hapo, kwa maana haya maneno ambayo yeye ameweka hapa chini, lam yamtathilu bidhalika, hakuna hapa, lakini ndo tafsiri ya mahadhufu. Wa idha qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa khalfakum la'allakum turhamuna, wao hawajali kabisa, waendelea kufanya hayo wanayofanya wao, kana kwamba hawaambii wao. Hao viumbe wanadamu hawajali. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, na wala wao hawajiwi min aya. Min hapa harfu jarhi ni ziada, na katika lugha ya Kiarabu ziada ya aina yoyote yazidul maana, imeongeza maana. Ilikuwa hakuna haja kwa mujibu wa kitendo ije min. Wama taatihim ayatun min ayatin, bas min ya kwanza ina maana hapo, lakini min ya pili ina maana. Min ya kwanza ni ziada tu, na hii ziada inaongeza maana kwa maana ya taukidi. Wama taatihim min ayatin, hawajiwi na aina yote ya dalili au alama inayojulisha uwezo na utukufu na upweke wa Allah. Miongoni mwa dalili zake Allah ambazo ni nyingi, min tabiidhia, baadhi ambazo ni nyingi, hawajiwi na dalili yote, alama yote miongoni mwa alama za Allah viumbe hao, illa kanu anha muridhin, isipokuwa wao wamekuwa kwa alama hizo dalili hizo wanazipuuza, wanapuuza kabisa, hawana habari. Wa kullama jaat haulai almushrikina Na kile inapokuja, wa kullama jaat haulai almushrikina almuanidina, na kila wanapojiwa hawa washirikina, kullama jaat haulai almushrikina almuanidina, na kila wanapojiwa hawa washirikina wenye jeuri wakorofi, ayatullahi, dalili za Allah tabaraka wa taala, walama adala ala tauhidi, ambazo zinaonyesha juu ya upweke wake Allah tabaraka wa taala, wa istihqaqihi lilifrad bilibada, na kwamba Allah yeye anastahiki kuabudiwa peke yake pasina kushirikishwa. Kanu muridhina anha, walikuwa wakipuuza na kuzipinga hizo aya, ghaira mu'tabirina biha, hawazingatii kabisa. Kila unapopewa aya, unapoelekezwa aya, ishara zinakuja, unazikataa, ndipo unapigwa limit. Moyo unafungwa, mashikio yanazuiliwa, macho hayoni tena, na kwa summun bukumun umyun fahum la yarjiun. Bas, kanu muridhina anha ghaira mu'tabirina, wanakuwa wenye wanazipuuza, wanazibeza, si wenye kuzingatia hizo aya. Kwa hivyo hizi ndio alama za watu waovu na wakorofi, hasa waliotopia katika ushirikina. Inakuwa ni hatari kubwa sana. Tuombe sana Allah asituingize, na wale tulioingia tutoke haraka sana. Kufa hivi ni hatari. Anasema wa idha qila lahum, na wanapoambiwa anfiqu mimma razaqakumullahu, toweni katika vile ambavyo Allah amekuruzukuni nyinyi. Qala alladhina kafaru, husema wale waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia walioamini, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, wanasema kwa njia ya kejeli na dharau. Hii hivyo sisi tuwape chakula wale ambao Allah akitaka atawapa kula. In antum illa fi dhalalin mubin, hamkuwa nyinyi Waislamu hao isipokuwa katika upotevu uliokuwa wazi kabisa. Hii sisi tuwape chakula hawa ambao yule Mola ambaye nyinyi ndio mnatuambia ndio mwenye kutoa riziki, akitaka atawapa, tuwape sisi vipi? Da, hamkuwa nyinyi isipokuwa mko katika upotevu ulio wazi kabisa. Qila hadhihi alaya nazalat fi Abi Jahli. Abu Jahli yawman laqiya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, alikutana na Bakar njiani, akasema ya Abu Bakar, atazum anna rabbaka huwa raziq, wewe unadai kwamba Mola wako ndo anaitwa riziki. Sasa limadha lam yarzuqu haulai, kwa nini hawajawapa wewe ndio unafanya kazi ya kuwapa hawa? Maana inaonekana ndio anatoa sana. Abubakar alikuwa akiwasaidia sana wanyonge maskini katika viumbe. Wakati huo maswahaba walionekana kubarizi sana katika kutoa kwa wanyonge, basi Abubakar akiwa miongoni mwao. Wengi wa manusuru wamekomboa sana Abubakar. Kwa hiyo walipomuona yeye anatoa sana kwa wanyonge mafakiri, akamwambia wewe unadai Allah ndio mwenye kuruzuku, alafu leo wewe ndio umekuwa kidedea kuwapa hawa na kuwapa hawa. Kwa nini Mola wao siwape ambao umesema mwenye kazi ya kuruzuku, na siwape wao kwa wewe? Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alijibu kwa logic kubwa sana, akamwambia inna Allah subhanahu wa ta'ala qad ibtala qauman bil faqri wa ibtala qauman bil ghina. Allah jalla wa ala amewajaribu baadhi ya watu kwa ufakiri na kuna wengine amewajaribu kwa utajiri. Wa amara alfuqaraa bisabri, lakini akawahimiza mafakiri wawe na subira, wasikufuru kwa hilo. Wa amara alaghniya bil'ita, lakini akawaamrisha matajiri watoe kuwapa wa mafakiri. Akamjibu kwa logic hiyo. Wao wakihimizwa watoe msaada huu, wanasema sitafanyaje hayo wakati Mungu mwenyewe ndo ana sifa hiyo. Msahau. Lakini hivi ndivyo ambavyo Abubakar aliwajibu. Jambo lilikuwa nzuri kabisa, logic kwake aweze kuelewa. Wa idha qila lihaulai, na panaposema kuambia hawa jamaa almuanidina, wale wenye jeuri na kibri, saidu, wasaidieni alfuqara, hawa mafakiri, Wal masakini, na hawa maskini, minal amwali, katika mali alati ambazo razaqakumullahu iyaha, Allah amekuruzukuni mali hizo. Raddu mustankirina, wanajibu na huku wakipinga, wanajibu kwa kupinga, kukanusha. Qailina, wakisema, lilladhina amanu, kuambia walioamini, anut'imu man law yasha'u Allahu it'amahu la at'amahu, hivyo sisi tuwape chakula wale ambao Allah akitaka kuwapa chakula anaweza kuwapa. Fanahnu la nukhalifu mashi'atahu, sisi hatuendi kinyume na matakwa yake Mungu. Yeye mwenyewe ndo ana sifa hiyo. Sasa sisi tunawezaje kufanya jambo hilo? Hatuwezi kwenda kinyume nalo. Maneno ya kweli, lakini makusudi yake ni batil. Wanasema haya kudefend wasitoe, wanasema haya kuwachanganya watu na kuharibu watu akili zao. Ndio sifa ya makafiri katika zama zote zile, ni kutafuta mbinu ya kuwachanganya watu na kuzuia asifanye. Anakamata dalili afu anatengeneza kudefend tu kwamba asifanye au kuharibu ile mazingira, basi hana nia nyingine zaidi ya hiyo. Ma antum ayuha almu'minun, hamkuwa waumini illa fi khata'in wadihin, mko katika makosa yaliyo wazi, wa bu'di anil haqi, na mko mbali kabisa na haki. Wanasema hivi, maneno yao haya wanakusudia kuharibu tu akili za watu, lakini pia kudefend wao wasiweze kuwasaidia wenzi wao. Wanafahamu vizuri sana. Ndio maana Allah anasema katika aya inayofuata, miongoni mwa maneno yao yanayosema ili kuweza kudefend mtu asiendelee kuwalingania na kuweka sawa ni haya, wayakuluna, na wanasema, wayakuluna, na wanasema ta hadha alwa'd, lini basi hii ahadi mmetuambia, ahadi ya kwamba watu watakufa, kiama kitakuja lini? In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi kweli ni wa kweli, lini? Wayakuluna, na wanasema makafiri washirikina wasiokuwa na imani ya kweli kwa zama zozote, lini ahadi hii? Lini ahadi hii? Huona kama yeye haondoki, hafi, kiama kipo. Kiama kidogo, kila mmoja mmoja anaondoka, na akiondoka harudi. Dalili ya kwanza hiyo, alikuwa anarudi basi harudi. Wewe mwenyewe jiulize, nani bin nani bin nani, wako wapi wote hao hawarudi? Sasa kiama kikubwa kinafuata. Ikiwa nyinyi mnasema kweli, wanahoji masuala kama hayo. Wayaqulu al-kufaru almunkiruna albathi, wanasema makafiri ambao wanapinga ufufuo kwamba kiama hakuna, mukadhibina bihi, tena hali ya kuwa wanakadhibisha, mustabidina lahu, na wanakifanya kwamba hicho kabisa hakipo hasa. Mata hadha albathu, lini kiama hichi? In kuntum ayuha almu'minuna, ikiwa nyinyi waumini, sadiqina fi da'wa annahu waqi, ikiwa kweli nyinyi wa kweli katika majigambo yenu kwamba hicho kiama kipo, lini hicho kiama, lini? Jawabu lake hatujibu mnamuuliza. Siri ya kiama ni yeye mwenye Mola, lakini dalili zipo na kila kitu kipo. Na amewajibu sasa kwa kusema ma yandhuruna, hawangojei hawa, hakuna wanachokisubiri, illa sayhatan wahida, isipokuwa ni ukelele mmoja tu. Nafkhatul ula, anaipuliza Israfil kwenye baragumu. Taakhudhuhum, huo mpulizo wa kwanza ukipulizwa, basi ukelele huo utawanyaka wao, utawachukua wao. Wahum yakhisimuna, na hali ya kuwa wao wapo katika mahangaiko na mashughuli ya kidunia. Yakhsimuna, akizozana. Vipi akizozana? Nipe usinipe, nipe, nipunguzie, si hivi na hivi, ni mwenye dhulumu kadha wa kadha, mwingine huku, yani kila mmoja pale alipo, kama kuuza, kununua, sijui nini, kubishana, kama unavyoona dunia ilivyo sasa, basi kitawachukua wao hali ya kuwa wapo katika mizozo. Yakhisimuna, katika eneo ambalo unaweza kusoma kiraa zaidi ya kimoja kwa neno hili hapa hili. Abu Amri na Ibn Kathiri wao wanatia fatha zote na shada kwenye khe. Yakhasimuna, Yakhaswamuna, sorry, wanasema yakhaswamuna. Ama Asim ambao kiraishi tunasema sisi na Kisai wao wanakwenda yakhisimuna, kasra khe na swadi iliyokuwa na shadda. Ama Hamza yeye hapo anatoa shada na khe na kwa sakna na swadi na kuwa na kasra pasina kuwa na shada, yakhsimuna. Kwa ukisikia hayo yapo, maana ndio hiyo hiyo wahum yakhisimuna, na hali ya kwa wao wakiwa katika mzozo, kuvutana, kubishana, nipunguzie, umenionea, kadha wa kadha. Kwa hiyo kiama kinakuja na mazingira kama hayo. Kiama kinatokea ghafla, hakiji ila ghafla. Kwa hiyo kikitokezea mazingira ya watu, kila mmoja yuko kwenye pilika zake, kuonesha kwamba jamani, anayejua kiama hasa lini, kesho, kesho kutwa, hakuna isipokuwa ni mwenye Mola mtukufu. Kwa maana hiyo ukiambiwa kiama kesho kutwa au Ijumaa au mwaka fulani, basi watu kila ikisogea ile siku wanatuliza shughuli zao, kiama hicho. Lakini hakuna anayejua. Tumeambia tu alama tu, jamani, kiama kitatokea, alama zake ni hizi. Na miongoni mwa siku ambayo imehitaji ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ipi? Ya mwezi huu tulikuwa nao Dhulhijja au Muharramu, mwaka huu tulikuwa nao hatujui, lakini Ijumaa bado hasa ile saa na muda, hasa siku, siri yake inajua mwenye Mola mtukufu. Kwa hiyo kitakuja watu katika pirika zao. Muislamu tuwe makini, kwa sababu karibu na Mola basi utakuwa na alama nzuri katika nafsi yako na mazingira. Kila kisogea Ijumaa basi umakini wako mkubwa zaidi. Hujui Ijumaa gani. Wanasema yandhuru haulai almukadhibuna bilbathi, hawangojea hao wanaokadhibisha ufufuo. Almustabiduna, wanao lahu, wanaona kama ufufuo uko mbali, haupo kabisa. Illa nafkha alula, isipokuwa wanangojea ni mpulizo wa mwanzo. Hina yanfakhu fi suri, pale atakapopuliza Israfil katika baragumu, atapuliza Israfil. Hii aliposema saiha, kwa maana ya ufufuo wa mwanzo. Akishapuliza yeye sasa, fatabiatuhum hadhi saiha, baadaye sasa huu ukelele ndio utakaofuata. Baada ya mpulizo, ukelele kwa maana sauti ya kuwazamisha watu na kuwafanya watu wazimie utafuata. Wahum fi mashaghilihim dunyawia, na wao wakiwa katika pirika zao, mahangaiko ya kidunia, min bai'in wa shira, kuuza na kununua, wasaqi na kwingine kunywa na kunyosheleza wanyama, warai na kuchunga, wa ghairiha na mengine mengi, min mashaghili dunia, katika pirika na mahangaiko ya duniani. Saa hiyo kiyama kinatia nanga, hakuna muda. Fala yastati'una, wakati huo sasa hawatokuwa na uwezo tausiyatan, hata kutoa usia wote, huna nafasi hiyo. Ile hali itakavyokuwa na mazingira yatakavyokuwa, basi ndugu yangu, huna muda hata mdogo wa kusema nataka kuhusia, huna nafasi hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu rabbakum, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Enyi viumbe, mugopeni Allah, mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo zito. Yauma tadhhal kullu murdi'atin amma arda'at tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara ma hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Hali hiyo ndio watakakuwa na viumbe. Kwa hiyo hawatakuwa na nafasi hata kidogo ya kusema atoe usia wote. Utamuhusia nani? Na wewe na kila mmoja katika mazingira magumu, hakuna anayebaki hapo. Utampa usia nani? Hawatoweza kutoa usia. Wala ila ahlihim yarjiuna, wala hawatoweza kurejea kwa watu wao. Hapo ulipo ndio hapo hapo. Kama uko sokoni, uko baharini, uko safarini, hauna nafasi kurudi nyumbani, wewe sawa, hakuna muda huo. Hali iko hapo, imekutokea na mazingira kama hayo. Fala yastati'una indama tafja'uhum hadhihi sayha, hawatoweza pale watakapojiwa ghafla na sauti ya ukelele, an yusia ba'dhum ba'dha, Mmoja kumuhusia mwingine au kuhusiana wao kwa wao hawatoweza. Wala yastati'una arrujua ila manazilihim wa ahlihim, wala hawatoweza kurejea katika nyumba yao na kwa watu wao. Bal yamutuna wa hum fi mashaghilihim hadhihi, bali watakufa hali ya kuwa wao wapo katika pirika zao hizi au shughuli zao hizi, hawatakuwa na muda tena ukasema urejee katika mazingira hayo mengine, hakuna. Wanufikha fi sur, na litapulizwa baragumu, nafkhatu thania hiyo. Fa idha hum, tahamaki wao, minal ajdathi, kutoka kwenye malalo yao, ila rabbihim, kwenda kwa Mola wao, yansiluna, wanakwenda spidi kwa nguvu. Wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu. Fa idha hum, tahamaki wao, minal ajdathi, kwenye hayo malalo yao, kwenye makaburi yao, ila rabbihim yansiluna, mbio wanakwenda spidi kwenda kwa Mola wao. Wanufikha fi suri nafkhata thania, na litapulizwa parapanda kwa mara ya pili, lilbathi, kwa ufufuo. Faidha hum yakhrujuna jami'an min quburihim, tamaki wao wanatoka wote kwenye makaburi yao. Ajdathi, kuburi, kutoka kwenye makaburi yao, ila rabbihim, wakielekea kwa Mola wao, yusri'una, wanakwenda kwa spidi kweli kweli, kama vile unavyoona wanaoshindana mita 100 marathon, ukimbilia kwenda kupata zawadi, kama ni gari mfano wake, ile spidi ambayo mtu anakwenda pale haregei, hachezi hata kidogo, maana sekunde moja ushachukuliwa. Na watu wanakwenda spidi mfano ile na kuliko ile. Wanakwenda wapi? Kwenye mahesabu. Kipi kinawapeleka pale? Subhanallah, nguvu ya ajabu ya Mungu siku hiyo. Hakuna mwenye mamlaka isipokuwa ni yeye. Ala lahul khalq wal amru, yeye ndio mwenye muumba na ndio mwenye mamlaka, hakuna mwingine. Kwa atakwenda spidi kweli kweli, tena si kuchukua zawadi, lilhisab wal jazaa, kwa ajili ya kuhesabiwa na kulipa malipo maalum siku hiyo. Hiyo spidi yao iko hivyo. Waislamu tuikamate Qur'an, Waislamu tumuelewe Mola, tujisawazishe, tufanye maamuzi magumu. Hali ni tete, hali ni ngumu. Kila siku watu wanakufa, tunashuhudia hawa hawarudi tena, kiama chao tayari washakumana nacho, hali washajielewa, wakoje, washajifahamu zamani. Wapi sisi? Kila anayekufa akaingizwa ndani ya mwanandani akazikwa, basi anajua yeye ni wapi, anajielewa. Mtu wa peponi anajua na anaonyeshwa pepo yake, mtu wa motoni anajua anaonyeshwa moto wake. Kwa hiyo anajitambua yeye yuko wapi, ashajielewa. Mimi na wewe bado tunaye nafasi, tunaye fursa, tutumie vyema muda tuliokuwa nao. Qalu, watasema wakati watakapofufuliwa sasa, baada ya mpulizo wa pili, ya wailana, e ole wetu sisi, man ba'athana min marqadina, nani jamani aliyetutoa, aliyetuamsha tu kwenye malalo yetu. Rakada ni kulala, yarkudu amelala, marqadi sehemu ya kulala ile. Nani ambaye ametutoa, ametuamsha kwenye malalo yetu haya tuko tumelala? Hadha ma wa'ada arrahmanu, hivi ndivyo ambavyo alivyoahidi Allah mwingi wa rehma. Wa sadaqal mursaluna, na wamesema kweli mitume. Swala jawabu, question ye mwenyewe anajibu mwenyewe. Tuliambiwa huko, si hapo sasa wakulu matahadha alwa'du, lini kiyama? Kwa sasa hapo anauliza swala alafu jawabu nalo mwenyewe, kwa sababu alikuwa anaambiwa, memory anayo sasa. Hadha ma wa'ada arrahmanu, hivi ndivyo alivyoahidi Allah mwingi wa rehma. Wa sadaqal mursalun, mitume duniani huko alituambia, wamesema kweli mitume. Sasa yakini inakuja. Muislamu, yakini yako isiwe baada ya kuingia kaburini. Muislamu ina yakini kabla ya kufa. Ama kafiri, mushirikina, mpingaji, yakini yake ni baada ya kufa. Wewe Muislamu siwe hivyo. Qala haulai alkafiruna almukadhibuna bilbathi nadimina, watasema hawa makafiri wanaopinga uwepo wa ufufuo, Hali ya kuwa wanajuta, ya khasratana, hasara iliyo kwetu sisi. Man alladhi ba'athana min quburina, nani alitufufua kutoka kwenye makaburi yetu haya tuko tumelala. Fayujabuna an sualihim, watajibu kwa masuala lao hilo. Hadha ma wa'ada rahman, haya ndio ambayo watajibiwa kwa swala lao hilo, haya ndio ambayo ameahidi Allah mwingi wa rehma. Fa innahu la budda waqi, kwamba lazima litokezee. Wa sadaqa almursaluna fima balaghuhu an rabbihim min dhalika, wamesema kweli mitume waliofikisha hilo kutoka kwa Mola wao, wamesema kweli. In kanat illa sayhatan wahida, haikuwa isipokuwa ni ukelele mmoja tu, ukelele mmoja tu. Fa idha hum, tahamaki wao, jamiun, wote, wa mwanzo wakati na wa mwisho, ladaina, kwetu sisi, muhdharuna, wamehudhurishwa. Yani leo inapotokezea mazingira kama haya magumu, sogea jela, sogea kwenye sehemu ya adhabu, unakuwa mgumu sana, kabla uje uchukuliwe kwa nguvu pelekwe. Lakini siku ya kiyama, ndugu yangu, hakuna naye kusukuma, ila kuna msukumo wa ajabu utakusukuma kwenda mbele kwenye hesabu. Kwa hiyo mpulizo huu unapulizwa, tamaki nyote, faidhahum bisahira, viumbe wote washasogezwa katika mahakama ya Allah, katika hudhuri jilsa maalum, washasogea wote, hakuna aliyekuwa nyuma wala kurudi nyuma wala kusita wala kuwa na kiburi, wote. In kanat, haikuwa illa sayhatan wahida, isipokuwa ni ukelele mmoja tu. Fa idha hum jamiun, tamaki wao wote, ladaina muhdharuna, kwetu sisi wameshahudhurisha. Angalia, muhdharuna, sio muhdhirina, sio hadhirina, muhdharuna, maana kuna hadir na yule muhdhar aliyehudhurishwa. Kwa hiyo ni muhdharuna, washahudhurishwa. Kipi kinakuhudhurisha pale? Unasukumwa. Kama leo wewe mwenyewe umeshatengeneza mlango wako, umetengeneza, ukibonyeza tu basi mlango unajifunga wenyewe. Nani anafunga pale umuoni? Haya mambo watu wanafanya tayari hapo. Kwa siku ya kiyama, bonyeza tu basi watu wote wanasogea pale, bulizo tu, mbio nyote pale. Teknolojia ambayo tunaifanya sasa ipo na itatokezea na itaonekana zaidi katika siku ya kiyama. Anasema ma kana amru albathi min alquburi, haikuwa amri ya ufufuo kutoka makaburini ila atharan an nafkhati thania fi suri, isipokuwa ni athari au matokeo ya mpulizo wa pili kwenye parapanda. Fa idha jami'u almakhluqati, tamaki viumbe wote, muhdhara indana, watahudhurishwa kwetu sisi, yauma alqiyama, siku ya kiyama, lilhisabi, kwa ajili ya malipo, kwa ajili ya hisabu na malipo. Falyauma, basi siku ya leo, siku ya kiyama hiyo, la tudhlam nafsun shay'an, nafsi yoyote haitodhulumiwa kwa chochote. Falyauma, basi leo, la tudhlam nafsun, haitodhulumiwa nafsi yoyote, shay'an, kwa chochote. Nafsi yote haitoweza kudhulumiwa. Na mmoja katika uadilifu wa wanadamu hapa duniani kujisogeza kuwa wao Allah anawaridhia, basi hukumu kwa uadilifu. Hata kama unayemhukumu si rafiki yako, ni adui yako, usimdhulumu kwa sababu ni adui yako, usifanye hivyo. Kwa hivyo hapa, hata kama mtu alikuwa kafiri kiasi gani, kafanya maovu kiasi gani, atalipwa kwa mujibu wa mizani yake, hataonewa kwa sababu tu alikuwa si rafiki. La, falyauma, ama siku ya leo, la tudhlam nafsun, nafsi yote haitodhulumiwa shay'an, kwa chochote, haudhulumiwi. Wala tujzauna, na pia hamtoweza kulipwa ila isipokuwa ma kuntum taamaluna, yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya hapa duniani. Bas, aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kwa vipi umefanya hapa duniani. Uislamu usicheze, usifanye maskhara, hesabu ipo. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunakidhibiti kwa maandishi. Mwanadamu hufanyi unalolifanya, ila ujue wewe una rakibu na atid. Kitu kinarekodiwa, kitu kinahifadhiwa, kipo. Ogopa sana itakapodhihirishwa hesabu yako ukawa unabaki mdomo wazi, kumbukumbu zinakuja, wala hutopotea na kumbukumbu zitakuja, memory itakumbuka tulichokifanya.
Hapa siku fulani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Hutosahau. Kumbukumbu kubwa sana hiyo, hatuweza kusahau mtu hiyo. Yakunu alhukmu biladli fi dhalika alyawm, hukumu itakuwa ni uadilifu siku hiyo. Fala tudhlamuna ayuha alibad, enyi viumbe hamtoweza kudhulumiwa shay'an chochote, biziyadati sayiatikum, kwa ziada ya maovu yenu ambayo mmefanya nyinyi, au nuksani hasanatikum, au kupunguziwa mema yenu ambayo mmefanya nyinyi, hamfanywi hivi. Wa innama tuwafawna jazaa, mnalipwa nyinyi malipo hasa kamili, ma kuntum taamaluna fil hayati dunia, kama vile ambavyo mlivyokuwa nyinyi mkifanya hapa duniani. Hupunjwi, huonewi, huzidishiwi, hupunguziwi. Kazi kwako, uchikifanyacho ndicho hicho ambacho utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min faida al-ayat, summary ya mafunzo ambayo tunayapata katika peji hii. Min asalibi tarbiyati llahi liibadihi, miongoni mwa njia na mbinu za Allah katika kuwalea waja wake, annahu, kwamba Allah jaala baina aidihim al-ayat, Allah amewekea viumbe ayat, alama, dalili, kama tulivyoona mbingu, tulivyoona ardhi na vinavyoota katika ardhi. Yote haya Allah ametuwekea sisi dalili na alama kutulea sisi. Allati, kwa dalili hizo, alama hizo, yastadilluna biha, wanajenga hoja na bia kwa dalili hizo, alama yanfauhum fi dinihim wa duniyahum, juu yale ambayo yatakayonufaisha wao katika dini yao na dunia yao. Kwa hiyo ametuwekea alama, dalili tunazo sisi wenyewe, hizi tosha zitulee sisi tuweze kufanya yale yatakayotufasiri hapa duniani, lakini na katika akhera yetu. Tunayo dalili nyingi sana, usiku na mchana. Kaumiliki nani? Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwingine. Yuko alimiliki usiku? Hakuna. Na angetokezea tungepata tabu sana. Yote ni alama kwamba tuwe makini, usiku na mwenyewe, mchana na mwenyewe, ndo anayeuzungusha na kuendesha. Ikifika pahala utaondoka usiku, unaondoka mchana, hakuna kingine chote, na hapo tena hakuna matendo mazuri, kama alivyosema katika aya za huko nyuma huko. Pia Allahu Taala makkana alibada, Allah ndiye ambaye amewawezesha, kawapa tamkini viumbe wake Allah. Wa atahu min alquwa, akawapa nguvu, ma yaqdiruna bihi ala fil amri, nguvu hiyo inawawezesha wao kufanya mambo ambayo Allah amewaamrisha, wajtinabi nahi, na amewapa nguvu ya kujibisha na makatazo. Kwa hiyo nguvu ya kufanya kheri ulioamrishwa unayo, aqimi swala, nguvu unayo hiyo. Na kwamba acha uovu, pia nguvu ya kuacha uovu Allah amekupa, kazi kwako mwenyewe. Fa idha taraku ma umiru bi, sasa watakapoacha walioamrishwa, wakati uwezo Allah amewapa wanao wa kutekeleza, kana dhalika ikhtiyaran minhum, hii inakuwa ni hiari ya wenyewe, wajue sasa wamechagua wenyewe hiyo, malipo ni yao wenyewe, asilaumiwe mtu. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayha, akifanya wema basi nafsi yake, akifanya ubaya ni dhidi ya nafsi yake mwenyewe. Ya Rabbi, tunakuomba utupe nguvu ya imani na yaqini tuweze kukutumikia wewe ipasavyo, na tufe yale umeturidhia ya Rabbi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.